Pride.
Lakini sasa kuna shift ya jambo hili. Kumbe shida iko huku kwa wanyama. Magonjwa yote yanayotusumbua duniani hivi sasa yanatoka kwa wanyama. Recently tumehangaika na corona hapa, tunaambiwa kwamba imetoka kwa wanyama, na magonjwa mengine mengi yanayotoka kwa wanyama kutokana na mahusiano yetu. Sasa yako hayo ya moja kwa moja yanayohama kwa wanyama kuhamia kwa wanadamu. Kumbe yako yaliyojificha pia yanayotokana na shughuli zetu. Sasa angalie, changamkeni. Sasa hili jambo likifunuliwa likaeleweka vizuri, uwekezaji utashifti, utakuja huku. Kumbe tunaweza tukawa tunahangaika kutibu watu na gharama kubwa sana za kutibu watu, kumbe sisi tunahangaika mahala tulipoanguka, hatutazami mahala tulipojikwaa. Tuhangaike na tulikojikwaa. Tulikojikwaa ni huku. Tukishughulika vizuri na mahala tulipojikwaa, itatusababishia kupunguza gharama kubwa sana kule ambako tunakwenda kuangukia. Tutawarahisishia madaktari wetu kazi. Siku hizi kuna strain za ajabu za magonjwa zinaibuka kila siku, na watu wanahangaika sana kutafuta kila mara majawabu. Nimefurahi imezungumzwa hoja hapa na Profesa Mdegela ya kuku. Kuku kuna vitotoleshi vingi mno vimeibuka, watu wanatotoa tu. Wapi wanatoa parent stock hiyo iko wapi? Shamba liko wapi la hiyo parent stock? Matokeo yake yule anayechukua wale kuku anakwenda nyumbani, kwa sababu akiwaweka wale kuku muda mfupi tu ugonjwa ukija wanakufa wote. Na watu kwa kugundua hilo, ili wasife wote, kuanzia day one anawalisha chakula chenye antibiotics kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 30 huko ni mwendo wa kumpa madawa, akiamini kwamba kwa kufanya hivi hatakufa, na ni kweli hafi. Unamuondoaje katika hiyo jambo sasa? Haondoki huyo. Lakini hayo madawa yote tunaokuja kula ni sie na watoto wetu. Mimi nimekuwa muulizwaji mkubwa wa maswali bungeni kwa miaka mingi sana, natetea kwamba hawa broilers hawana shida, hawana shida, hawana shida. Oh bwana wewe, hivi vichochea. Bahati mbaya wengi hawajui habari ya antibiotics, wanajua habari ya zile boosters, vichochea. Nawaambia hizo ni proteinous materials tu, hazina athari yoyote, kwa sababu vitamins zinauzwa madukani huko zote ni proteinous materials. Tunachukua vitamins nyingi ambazo zinaandikwa na ninyi wenyewe wa famasia. Mara nyingi tu inaonekana afya yako imezembea zembea, uli vizuri, unaambiwa bwana, haya na ule uandikwaji wenu ninyi wenyewe mnaujua, mnakoroga pale, zinaweza kanunua hizo vitamins. Those ni vitu ambavyo vinaongeza chachu ya kuongeza afya. Sasa kumbe kuna kitu kigumu zaidi cha hizi antibiotics kwenye vyakula. Watu wanafanya hivyo kama supplements za kujazilizia, lakini kuanzia siku ya kwanza sasa vitotoleshi vimejaa vingi sana huko. Hali kadhalika wazalishaji wa vyakula mitaani wako wengi mno. Sasa makongamano haya mkikaa humo, kama TVLA ana uwezo wa kufanya yeye kazi peke yake. Unajua sisi watu wa serikali tuna tabia ya kusema mzalishaji wa chakula atoke alete pale maabara tumchunguzie. Anakuja siku ya kwanza, ukishampa certificate ukamwendorse, mara ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano haji tena, na wewe uko ofisini unamsubiri.
Tengenezeni mikakati ya pamoja, ndio One Health. Tengenezeni mikakati ya pamoja ya kushirikiana. Wewe huna uwezo wa kifedha, lakini madaktari mawilayani wamejazana kibao wa binadamu. Wewe una vituo vichache, mimi ZVC zangu hazizidi 10 all over the country. Lakini hiyo sio kesi, kwa sababu we talk of One Health, na athari inahama kutoka kwa wanyama inahamia kwa binadamu. Tatizo lenu wataalamu wetu ni wazuri mno wa maandishi, mnaandika vizuri sana, alhamdulillah. Sasa mkiambiwa twendeni kwenye utekelezaji, hamfunguki kufanya ubunifu ili tuweze kusukuma mambo, ama mnafanya kulingana na mwongozo kwamba bwana anatakiwa huyo anayezalisha aje kwangu mimi, kwa hiyo mimi ni boss, nasubiri aje. Hawaji, watu wanatafuta maisha, they don't have that time to come to you at your offices. Ndugu zangu, ninyi lazima mtusaidie kama taifa hili, na bahati nzuri tuna watu wa kutosha, wataalamu wa kutosha, wabobezi wa kutosha, mahospitalini wamejaa kibao, pharmacist hatuna uhaba tena katika nchi hii sisi, kama ilivyokuwa wakati wa uhuru. Wakati wa uhuru tulikuwa na wafamasia wangapi mzee? Alikuwa mmoja. Sasa hivi tuko wangapi? Mwalimu Nyerere akifufuka hapa atajivuna, tuko zaidi ya 3,000. So kama tunazungumza manpower, ni kweli haitoshelezi ukisema na idadi ya watu wanaotakiwa kuhudumiwa, lakini si haba, au sivyo jamani? Bado tuna paramedics wengi both katika livestock na hata huku katika humans tunao wengi kabisa, wako huku mitaani wengi sana. Mwisho wengine wanatuvamia airport. Jana nimevamiwa mimi airport na kijana. Mimi nataka operation ya kimya kimya. Fanyeni traceability, jueni wazalishaji wa chakula wako pale. Intelijensia iko kubwa sana. Mganga huyu wa wilaya na wewe mwenye mamlaka DVS, mkimwita afisa wa serikali kama vile watu wa mkuu wa mkoa RSO, mkamwambia bwana, tuna mission hii hapa, athari ya jambo hili iko hivi hivi hivi, tunaomba ninyi tukupeni mwezi mmoja kwa kutumia machinery za serikali, mtuambie katika hii mitaa tulionayo hapa Arusha mjini, nyumba gani na nyumba gani na nyumba gani na nyumba gani zinazalisha chakula. Alafu uone mkuu wa mkoa ndani ya mwezi mmoja kama akukupatia nyumba, adresi mpaka chumbani kwa huyo mtu. Wiki moja anakuwa kashakupatia hicho kitu chote. Then ninyi mamlaka ya kisheria mlionayo, mimi nina sheria ya grazing land and feed resources, I think inaitwa hivyo, ipo, nina DVS na TBLA, wote hawa wapo. Mkishapata ile, mnamuomba tena mkuu wa mkoa wa na sisi tunaenda tunaomba kibali, tutapita huko kote, tunaomba watu wako watusindikize. Na njia mbili, mnaweza kuanza kuwaelimisha ama mnaweza kwenda katika sheria moja kwa moja. Unajua kwamba kuzalisha chakula hivi una leseni, una chochote, una certificate yoyote, ni kinyume cha sheria, unafahamu? Usimpige fine, chukua hatua, mpeleke mahakamani akapambane kule mahakamani. Lakini huyu atakuwa kashaelewa kwamba anachokifanya sio sahihi. Sasa haya ndiyo yanayopaswa kufanywa. Kwa hivyo jitahidini. Mtanzania anastaafu kazi, mwalimu anaenda vikoba, anakopa pesa, anaenda kununua kwa tamaa ya kutaka aishi, asomeshe watoto wake na yeye apate kuishi, asomeshe wajukuu. Hamna mtu atakayekaa tu bure bila kufanya chochote. Anaanzisha banda lake pale, anaenda kwa yule muuza vifaranga, ananunua, hajui familia ya ile vifaranga vimetoka shamba gani. Na if we allow this, zitakuja strain za ajabu hapa. Zitakapokuja hizi strains za ajabu, zitatuletea matatizo makubwa sana. Tunaweza tukapoteza kizazi chote. Maana no control now. Utahangaika maabara Tafuta strain hii imetokea wapi? Ni kwa sababu hatujui shamba gani katoka huyo kifaranga aliyetotolewa. Matatizo matupu. Lakini na vyakula pia vile vile, anaanza yeye mwenyewe nyumbani kwake, how is certified, hatukatai. That is good. Tuwe na viwanda vidogo vidogo, kwa sababu nchi bila viwanda vidogo vidogo hakuna maendeleo. Control ndio jambo la msingi. Lazima tujue nani anafanya nini wapi kwa ubora gani, ili kusudi anapowapelekea watu tuwe tuna uelewa wa pamoja. Sasa mimi ninajua ninyi mna uwezo mkubwa, lakini ninachosema jitahidini ili kusudi baadhi ya mambo tuondokane nayo. Watu kutulilia kwamba vyakula feki na kuku feki wamejazana humu. Sio feki kwa maana ya feki, hapana, yani wasiokuwa na sifa. Vifaranga ni hatari sana, sababu vifaranga vikipata vumbi kidogo tu au kideri kikipita kidogo tu, sasa kwa kuepusha haya anadunga tu antibiotics kuanzia siku ya kwanza. Kumbe angelipata uongozi mzuri wa kujua wapi atapata vifaranga, ingelikuwa rahisi kwake. Anajua nitaenda kununua pale, anaambiwa hawa wameshakuwa vaccinated, usiwe na wasiwasi wowote. Hapo unachotakiwa kufanya ni kuongeza hiki na hiki basi.
Sio kwamba kila mtu unaenda unanunua chanjo alafu unaambiwa kwamba usiwape chanjo asubuhi, hawatakunywa kwenye maji, subiri mpaka mchana, chanjo inapata matatizo. Namna ya kutunza hizo chanjo, ndugu zangu, cold chain management sasa hivi ni changamoto tunapokuwa na, kwa mfano ukiangalia tunaotegemea majenereta, ni sio rahisi sana kupita usiku ukakuta yale maduka yanayouzwa chanjo majenereta yanaunguruma. Kwa hiyo kuna changamoto na kuna uwezekano mkubwa kikawa ni kisababishi cha hizi chanjo zetu kushindwa kufanya kazi. Tunatakiwa tujadiliane, mbona upande wa binadamu chanjo zinapelekwa vijijini kwenye dispensaries na bado tunakuwa hakuna umeme, lakini wana namna ya kuhakikisha kwamba chanjo zinatunzwa vizuri. Ndugu zangu, hayo ni mambo ambayo kwenye animal sector inabidi tuyaangalie. Biosecurity ni rahisi kuiongea, lakini kimsingi haitekelezeki vizuri. Control ya vector mpaka sasa hivi ni inadequate, hatuna majosho ya kutosha. In addition to that, ladies and gentlemen, use of antimicrobial responsibly, lazima mambo ya stewardship, uwakili yatekelezwe vizuri. Ndugu zangu, bado tuna changamoto na lakini cha kushukuru kwamba mpaka sasa tuko vizuri, na hapa tulipo leo kutakuwa na hiyo inauguration ya standard treatment guideline inaonyesha kwamba tunapiga hatua, na tukipata hiyo itatusaidia kuwa na responsible use of antimicrobials. Ndugu zangu, such measures, okay, curb the emergence and development of antimicrobial resistance and protect the efficacy.
Occurs when diseases causing germs stop responding to frequently prescribed antibiomedicines. It jeopardizes our ability to treat common infections, increases the cost of treatment, and disputes the progress we have made in combating diseases posing a grave challenge to our communities, health systems, and economies. Every year, the international community observes the World AMR Awareness Week from 18th to the 24th November to raise awareness of risks posed by the inappropriate use of antimicrobial medicines in humans, animals, crops, and encourage their responsible use to reduce emergence and spread of AMR. This year's theme, Preventing Antimicrobial Resistance Together, calls for an urgent multisectoral action in the context of One Health approach to preserve the efficacy of antimicrobial medicines. Antimicrobial resistant infections caused 1.27 million deaths globally in 2019, more than HIV, AIDS, and malaria combined. Sub-Saharan Africa countries bear the highest burden of AMR associated with death rates of 99 deaths per 100,000 people. We need to take urgent action and address the main causes of AMR.
Which include misuse and abuse of antimicrobial medicines, lack of access to clean water, sanitation and hygiene, poor infection prevention and control practices, inadequate use of vaccine to decrease infections, inadequate laboratory capacity, including equipment and reagents to guide proper treatment, poor waste disposal practices and presence of antimicrobial in food, animal production and crop protection, as well as environmental and water bodies.
I would like to extend our sincere appreciation to the United Republic of Tanzania and recognize the joint effort between the Ministry of Health and the Ministry of Livestock and Fisheries for providing leadership, staying committed to the cause and supporting the efforts to prevent the emergence and spread of antimicrobial resistance in Tanzania. Indeed, education and awareness are powerful tools in our fight against AMR to change behavior and practice. As you have heard, AMR is one of the most complex public health threats with root causes in multiple sectors, like has been mentioned by the colleague from WHO. And with this complexity in mind, there is need to build capacities across the sectors. And today, we note the interconnectedness of human and animal health and the environment for the treatment in the infections that we combat every day. And it becomes imperative for us to address this challenge collaboratively with a One Health perspective. ECSA, in collaboration with other stakeholders, has supported the country in implementing stewardship programs and strengthening surveillance, and as a result, Tanzania antimicrobial resistance experts have been used in the continent to provide peer-to-peer learning and to support other countries in the region. And with this, ECSA takes this opportunity to applaud the United Republic of Tanzania for the great leadership and exemplary performance in implementing the National Action Plan on Antimicrobial Resistance. We note that sustaining this action will require accountability and transparency in tracking progress.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676